Masawe. Njoo rafiki yangu. Da, yaani bwana kufikiria hapa nitakupataje?
Aisee, ni aje mama?
Safi, mambo vipi?
Safi, habari za wewe?
Safi kwema.
Safi, uko fujo?
Ah, namshukuru Mungu.
Aisee, Mungu anasaidia. Nilikuwa naelekea studio nashangaa nani tena ananiita.
Bwana we. Ehe, niambie.
Salama aisee.
Kuna mpya gani?
Ah, naelekea studio kurekodi watu.
Sasa Masawe, Amarula yuko wapi?
Amarula bwana ameenda Arusha. Ameondoka hapo jana. Kulikuwa kuna shida kule kwa sababu sisi mijengo yetu mali zetu zote ziko pale Arusha. Kwa hiyo ameelekea, kuna problem kidogo kwenye familia kule. Kwa hiyo akawa ameondoka ghafla.
Kwa sababu kuna kitu niliongea naye, ndio maana.
Uliongea naye kitu gani?
Kuna vitu tu tulikuwa tumepanga. Sana naona kimya, sijamuona tena.
Ah, ni kweli safari ilikuwa ni ya ghafla. Hiyo ndio ilikuwa ni shida tu. Mama.
Yaani mimi kiukweli nimetoka kumuelewa sana yule jamaa.
Ndio.
Tena nimemuelewa sana mno.
Umetoka umemwelewa Amarula?
Yaani nimemuelewa Amarula. Da.
Yebo mi.
Kwanza cha kwanza kabisa kilichonifanya mpaka mimi nikamuelewa yule bwana. Yaani kwanza zile dread zake, yaani nikimwona nahisi kama namuona Mayele.
Aya. Amarula.
Si unajua?
Kweli umempenda ule Mkongo.
Mtu ya Kongo.
Amarula.
Amarula.
Ngoja nimpigie hapo simu uongee naye.
Hatari.
Amarula.
Ah, ukimpigia utaongea tu naye wewe, maanake mimi sio lazima mpaka niongee naye. Yaani mimi nikisikia sauti yake tu mimi nasikia raha.
Okay. Inaita. Amarula. Yaje buda? Huko Njiro? Bwana, nimekutana na yule mama yule nani yule mama kihangaiko. Asi Amarula huyu dada sijui ni mama anakuelewa, yani anakupenda ile arifu kinyama, yani amekuelewa. Amarula, huyu hapo ongea naye. Msalimie tu, ngoma tu. Aise na eti anaona aibu. Kwa buda ni lini? Ijumaa. Basi haina shida arifu. Po haina noma ise. Ijumaa narudi.
Unajua kwa sababu gani? Huyo mimi nilimwambia ahamie pale nyumbani kwangu.
Ami?
Nyumbani kwangu pale.
Ami tena kwako atoke geto napokaa naye. Wewe nawe unapendaga vibaya.
Ndio ahamie pale kwa sababu unajua mimi ile nyumba ya kwangu babangu amenirithisha mimi, kwa hiyo kila kitu kiko chini ya mamlaka yangu mimi. Kwa hiyo mimi na uwezo, yani kodi za mle ndani zote na uwezo kumpa yeye.
Kodi zote mpo ule Mkongo. Ah, sasa nao umekolea.
Sasa nampenda bwana.
Kodi zote mpo ule. Aise, na Wakongo nao shughuli yao si unaijua aise.
Ukipenda lazima ugharamie.
Basa mimi tuko wote shemeji. Kwa hiyo ni shemeji yangu.
Hamna shida.
Nashukuru sana aise.
Haujakosea.
Haya.
Umegonga mle mle.
Haya, acha mimi niende.
Sasa akirudi usikose kumwambia.
Mimi nitamwambia na namleta. Yaani ninachokuahidi namleta mpaka kwako.
Yaani itakuwa vizuri.
Haya.
Yaani ushemeji ndio utanoga vizuri.
Haya, nashukuru.
Yaani nitakupenda kuliko.
Asante na mimi nitakupenda pia.
Haya.
Haya.
Karibu bwana.
Haya, nashukuru shemeji. Sasa mama watoto inakuwaje?
Kama nilivyokuambia, mimi nataka uwatoe wadogo zangu. Yaani nataka wawe mastaa wakubwa.
Ah, kuhusu kuwatoa hilo. Yaani wale wadogo zako namtoa yule mmoja kama Mario.
Ndio.
Yaani jina linakuwa kama la Mario.
Wewe usiniambie.
Yule mwingine namtoa kama weusi. Yaani namtoa kama Joh Makini alivyokuwa star. Alafu hapa pembeni Jiwarawara.
Wewe.
Yaani ninawatoa kama weusi. Nisipowatoa kama weusi nawatoa kama weupe.
Jamani, yaani utanifurahisha kwa kweli.
Yaani imeisha.
Unajua utanifurahisha.
Wachaga tukoseagi.
Kabisa.
Alafu una kidoti. Basi fresh. Mimi niko studio.
Aya, bye. Poa, nakuja nao.
Aya walete.
Aya. Kama tulivyoongea, wale ndugu zangu ndo hawa hapa, nimekuja nao.
Ndio mpenzi wangu. Ah.
Ehe. Kwa
Lakini huyu kama kuna saluni hivi wakati tunatafuta wanamuziki huyu kama nilishamuona hivi.
huyu anafanya kazi saluni.
Ah.
Oh yes, Matufe. Nimekumbuka ile siku kweli.
Afu shakwambiaga soma tufe bana shemeji bana.
Ndio huyu huyu anajua kuimba.
Yaani sio huyu tu. Sisi wote ni wasanii, familia nzima.
Hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Nilikuahidi kwamba hawa nitawafanya nini?
Utawatoa.
Nitawatoa. Yaani huyu namtoa kama Rio.
Eh?
Huyu namtoa kama Weusi.
Kutoka vipi hapo mbona sijaelewa? Unanitoa vipi yani?
Yaani kutoka manake kimziki. Unapata hela, unaendesha magari, masubscribe, ma YouTube, yani unakuwa ni maarufu huko kila kona.
Oh.
Ah, nikajua labda natoka tu.
Unatoka kwenda wapi na wewe mbona una mawenge?
Unatoka unaenda wapi? Lazima uwe na tajiri, uwe na bosi ambaye anakutoa kimziki. Ndio mimi sasa.
Kwa hiyo shemeji na sisi tunaenda South Africa.
Ameenda ya Nlunya ushinde kwenda na watoa hawa.
Yaani mimi ndo ninavyotaka.
Shemeji nyinyi mmeshakuwa maarufu kuanzia sasa hivi. Kwa kuanzia leo hao wananiita mimi ni shemeji yao.
Si ndo kama tulivyoongea. Lakini warekodi.
Hebu niiteni kidogo.
Wewe hapo mwenyewe binafsi shemeji, binafsi wewe ndiye mwenyewe shemeji yangu mimi.
Wewe mbona usemi?
Shemeji wa kweli.
Peke yako.
Huyu hapa shemeji. Yule achaneni na yule muzamkaa.
Tena yule akijichanganya nitapiga ngumi za uso, nitapiga kikoi kile na nini.
Utapata kesi. Yaani yule tunaongea naye tu. Kesi tu ile pale.
Ah, vibe.
Kwa raha ni mwanzo mwisho.
Ah, burudani tu.
Mimi ni shemeji yenu, mmefanikiwa.
Asante.
Nyinyi nendeni tu, mimi nipo na dada yenu hapa.
Mimi nataka watoke hawa vijana.
Hawa watatoka, nimeshasema wewe unakuwa Mario.
Ndio.
Huyo anakuwa Weusi.
Asikuchanganye.
Ah, yule bwana achaneni naye bwana. Wa nini?
Basi sawa.
Atatuzeesha tuachane naye.
Sawa, na wewe upo narudi.
Haya mashemeji zangu.
Sasa
Nyinyi nyinyi mnaweza mkaenda.
Sasa ngoja tukuache kidogo na dada
nyie tangulieni, mimi nakuja.
Kila kitu kiko sawa.
Ama mama.
Haina shida.
Kuwa makini basi sister.
Tangulia nakuja mimi. Haya nenda nakuja, tangulieni.
Mimi na wewe jambo letu si limeisha.
Ah, sikiliza. Jambo, kwani wewe una haraka gani? Kwani shida iko wapi?
Haraka nanielezaje? Sasa ulisema nikiwakubalia tu hawa na tunamaliza.
Kwani washatoka? Washatoka?
Ah, shatoka. Tayari wana rekodi.
Mimi nataka waingize voko.
Wataingiza voko.
Basi imeisha.
Na wewe unarekodi rini?
Imeisha hiyo. Mimi sina kusikiliza wewe tena mpenzi.
Au sio? Wewe lazima utoke.
Au?